Atafuatana Mheshimiwa Patrick Adkin Mwalunenge, Mheshimiwa Christina Solomon Mndeme ajiandae. Mheshimiwa Patrick Mwalunenge atafuatana Mheshimiwa Christina Solomon Mndeme, Mheshimiwa Margaret Baraka Ezekiel ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia mpango wa maendeleo wa taifa letu wa 2050, lakini 26 31, lakini na 26 na 26 27. Awali yoyote nampongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ushindi aliopata, kwa sababu ni mara ya kwanza nimesimama hapa katika uchaguzi mkuu, na niseme wazi kwamba hizi kura alizitafuta yeye mwenyewe baada ya kutekeleza miradi mikubwa ambayo iliachwa na mtangulizi wake, mradi wa umeme, mradi wa SGR na Kigongo Busisi, barabara na miradi mingi ya maji alitekeleza kipindi chake. Kwa ushindi aliopata alistahili. Kwa nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pili, nampongeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupewa dhamana na kuaminiwa kwa waziri mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tatu, nimpongeze spika wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wewe naibu spika kwa kutuongoza vyema. Lakini niwapongeze wabunge wenzangu wote waliochaguliwa katika kipindi hichi 25-30 kuja kuwatumikia Watanzania. Lakini niendelee kupongeza Waziri wa Mipango ndugu yangu Kitila kwa wasilisho zuri, naibu waziri na watendaji wako wote kwenye wizara hiyo. Lakini pia nimpongeze waziri wa fedha kwa wasilisho lake, naibu waziri, lakini na watendaji wake wote. Mheshimiwa Naibu Spika, tuliposikiliza huu mpango ukiufuatilia mpango wa nchi lakini na waziri wa fedha aliwasilisha, kiukweli unaona kuna mwanga mkubwa sana kwa Watanzania, na unaona ni serikali imedhamiria kutatua changamoto za watu wetu. Sasa mimi na maoni, na hasa najikita kwenye sekta za uzalishaji. Wameongea wenzangu, wameongea Mheshimiwa Shangazi na mwenzangu aliyopita hapa, na mimi nitapita mle mle. Asilimia 75 au 80 ya watu wetu wako kwenye kilimo. Lakini tumekubaliana na mpango wa Wizara ya Kilimo kwamba 2030 kilimo kichangia asilimia 10 ya GDP ya nchi yetu. Hatuwezi kufika huko kama tuna commitment. Na mashaka yangu makubwa yapo kwenye utekelezaji wa mpango wenyewe. Na waziri wa mipango ameongea kwamba mpango kuandika kwenye karatasi ni jambo moja, lakini kutekeleza mpango wenyewe ni jambo jingine. Na hapo ndio kwenye kazi. Tuna changamoto kubwa Mheshimiwa Naibu Spika la rasilimali watu. Mimi nadhani mpango huu pamoja na mambo yote mazuri yaliyoongelewa, lakini tungejikita pia kuangalia mpango huu unaendaje sambamba na kutengeneza rasilimali watu. Hilo ndio tatizo kubwa. Serikali inapanga hivi, lakini watu wanaotekeleza huko chini, especially kwenye halmashauri zetu, unakuta wanakuwa na matatizo makubwa sana, na huwa mara nyingi wanakuwa kama miungu watu na hawana zile fikra za kibiashara. Na ukiangalia mpango kwa asilimia 100, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kama biashara. Hii ni biashara asilimia 100. Na ni declare interest, mimi ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara kwanza anaulinda mtaji, mfanyabiashara kwanza anapunguza matumizi, lakini mfanyabiashara anataka kuona matokeo na biashara yake ikue. Na ukiangalia mpango malengo yake ni hayo. Sasa mimi najikita zaidi kwenye kilimo. Sekta ya kilimo ndio imeajiri watu wengi sana kwenye nchi yetu, na ndio inaweza kuleta jawabu la matatizo ya ajira kwenye nchi yetu kama tukijipanga sawa sawa. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Naibu Spika? Tunayo sisi mazao ya kimkakati. Tunao zao la pamba, tunao zao la korosho, tunayo kahawa, tunayo chai, tunayo kokoa, lakini tuna mazao haya ambayo yanaitwa cereals, alizeti, ufuta na mazao mengine. Na yote haya yameundiwa bodi zake za mazao.
Na ukiangalia Mheshimiwa Naibu Spika, namna tunavyofanya zile kazi, zile bodi zinavyofanya kazi, utaona kabisa kwamba mpango unasema hivi, lakini ile dhamira ya dhati haipo. Sababu zile bodi zinasuasua, hazijatengewa bajeti ya kutosha ili ziweze kuzalisha kwa tija. Kwa mfano, unaona bodi ya pamba kwa miaka 5 mfululizo wanahangaika ili waweze kufikia angalau tani 500,000 za uzalishaji. Lakini pamba hiyo ukiangalia watu wa huko kanda ya ziwa ni zaidi ya watu milioni 15 wanategemea zao lile. Lakini uzalishaji kila siku unasuasua. Kwa sababu gani? Bodi ya pamba manake na sekta nzima haina mtaji. Na ukiangalia kwa takwimu, mimi sio mtaalamu wa takwimu, lakini watu wa fedha watatusaidia, percentage ya dola zinazokwenda nje kwa ajili ya kuagiza nguo ni pesa nyingi sana, zinakwenda China, zinakwenda Uturuki. Lakini sisi tunalima pamba hapa, na ili kiwanda cha pamba kiweze kuanzishwa hapa cha kuzalisha kuanzia nyuzi mpaka nguo, angalau tuweze kuzalisha tani milioni 1. Lakini leo hii hatujawahi kufikisha tani milioni 1, hata tani 500,000 hatujafikisha. Sasa utaona jinsi gani tunavyopishana sisi, mpango unasema hivi, lakini na kwenye utekelezaji ni tofauti. Kwa maoni yangu hapo, mpango na Wizara ya Fedha tuziwezeshe hizi bodi za mazao kuzipa mitaji. Na nafurahi, naipongeza pia kamati commitment yao kwamba lazima hawa wakurugenzi wa taasisi na wakurugenzi wa halmashauri wao wanashindanishwa ili waweze kupatikana. Maana yake ni nini? Kama ni mkurugenzi wa bodi ya pamba au bodi ya pareto au bodi ya chai ameshindanishwa kwa biashara na amepewa mtaji, maana yake lazima atazalisha kwa faida. Na mwisho wa siku tutapata viwanda vya kuzalisha nguo hapa kuanzia nyuzi mpaka nguo final product. Kiwanda kimoja cha nguo kikitengenezwa kinaweza kuzalisha watu wasiopungua 3,000. Sasa tukiwa na viwanda 10, maana yake uzalishaji utakuwa mkubwa, lakini na watu wetu watapata ajira za kutosha. Na tunaishukuru bado serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa makusudi kupitia Wizara ya Kilimo waliwekeza kupeleka pembejeo kwenye zao la korosho na tija imeonekana. Uzalishaji umetoka tani 200,000 huko 150,000 kwa nasua mpaka tani 500,000, na pesa zilizoenda kwa wakulima ni zaidi ya trilioni 1.5. Sasa ile pesa imekwenda kwa wakulima na nyingine serikali imepata kodi. Sasa tukiwekeza kwa makusudi kwenye sekta ya kilimo, na hakika tutajibu matatizo mengi. Kwanza tutajibu tatizo la bima la afya, kwa sababu haya mazao yote yako kwenye mfumo wa ushirika. Ndio tukaamua hawa wakulima wote ambao wako kwenye sekta ya korosho wakatiwe bima za afya kupitia zao lao, na inawezekana kabisa kwa sababu wana mapato ya uhakika. Sasa wakulima wa zao la kahawa kule kwetu Mbeya na Songwe na wenyewe pia hivyo hivyo, serikali ikiwezesha mitaji kule, manake watakatiwa bima na watapata mazao. Lakini hata kujengewa nyumba za bei rahisi, sababu tayari wana mazao ya uhakika na uhakika wa kuvuna. Kwa hiyo mimi naiona sekta ya kilimo, Naibu Spika, kwamba ndio solution ya matatizo kwenye nchi yetu, na tunaweza kufanya hivyo. Serikali tu iweke commitment hapa kwamba uwekezaji wote unaenda kuzalisha, basi Central Bank kwa maana Wizara ya Fedha iwe inatoa guarantee kwenye haya mazao, kwenye hizi sekta. Kwa mfano ile bodi, sio lazima wape pesa cash, natoa guarantee kwamba huu ni mradi ambao unaenda kuzalisha ajira za watu labda 10,000. Kwa serikali itoe guarantee pale ili hawa watu wanaenda kwenda kukopa kwenye commercial bank wakope kwa ratio ambayo iko chini ya 10%, na nina uhakika tija itapatikana kubwa sana kwenye mazao yetu. Lakini jambo jingine, kuna mpango wa makusudi wa kutafuta masoko nje ya nchi. Tunao mabalozi wetu sisi kila mahali, na wenyewe watusaidie, au tutengeneze chombo maalum ambacho kushirikiana na mabalozi wetu kutafuta masoko, sababu kuna masoko mengi sana nje ambayo hatujayafikia, ili tuweze kuleta foreign currency, manake fedha za kigeni, ambao mimi na uhakika kama tukishirikiana vizuri na mabalozi wetu na tukaunda chombo maalum kwa ajili ya kutafuta masoko, tija itakuwa ni kubwa sana. Nitoe mfano, mimi nilipata oda ya kupeleka machungwa Shanghai. Nilipopeleka sample machungwa yetu yaliyoko Tanga na Mbeya kule, yanaonekana hayana vigezo. Kwa machungwa mimi nayatoa South Africa nayapeleka Shanghai China. Wakati kumbe tungetengeneza mpango mzuri hapa kupitia Wizara ya Kilimo, wale watu wanaolima machungwa Mbeya lakini na Tanga kule kwa wenzetu yakamiti zile standard, Ni dola nyingi sana zimeingia na nchi yetu ina mapato na ajira zingepatikana. Kwa hiyo mifano hai, Naibu Spika. Lakini jambo la mwisho, jambo la mwisho kabisa Mheshimiwa Spika, ni uagizaji wa mafuta ya kupikia ngano.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako.
Lazima tuamue kama nchi kwamba sasa tunakomesha uagizaji wa mafuta nje ya nchi kwa kulima alizeti na michikichi. Asante sana Mheshimiwa Spika. Naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa.